Je, umewahi kujutia makosa uliyoyafanya na kuhisi kuwa huwezi tena kusonga mbele? Kila mtu hukosea. Hata watu mashuhuri kama Henry Ford na Steve Jobs walikumbana na changamoto na walifanya makosa katika safari za kutimiza ndoto zao. Lakini walijifunza na hatimaye kuwa miongoni mwa watu wenye mafanikio makubwa zaidi duniani. Henry Ford ambaye ni mwanzilishi wa kampuni maarufu ya magari ya Ford aliwahi kusema kuwa kushindwa ni fursa ya kuanza tena, wakati huu kwa kutumia akili zaidi. Makosa hayakufanyi kuwa mtu mbaya, bali yale unayoyafanya baada ya kukosea ndiyo huamua hatima yako. Mwandishi wa Kitanzania Ndugu Jacob Mushi katika kitabu chake cha Nukuu za Maisha anaandika kwamba maisha ni safari yenye changamoto nyingi, lakini kila changamoto ni fursa ya kujifunza na kukua. Ili uweze kuanza upya na kufanikiwa, unapaswa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, usijilaumu. Kubali makosa yako na jifunze kutokana nayo. Chukua funzo na songa mbele, kwani kila siku ni nafasi mpya ya kuanza upya na kufanya vizuri zaidi. Pili, badilisha mtazamo wako kwa kuacha kuangalia nyuma. Jifunze, weka malengo mapya na uanze hatua moja leo. Mtazamo chanya ni ufunguo wa kufungua milango ya mafanikio. Na tatu, chagua mazingira sahihi kwa kutafuta watu wanaokutia moyo katika kujirekebisha na epuka kuishi vikwazo vya zamani. Marafiki wema ni wale wanaokuinua pale unapoanguka. Ndugu mtazamaji, usikubali makosa yako yawe ndiyo kushindwa kwako. Kumbuka, makosa hayadumu milele. Hivyo, kila kosa linaweza kuwa fursa ya kujifunza na kujiimarisha zaidi, kama tu ukiamua kukubali, kujifunza, kujirekebisha na kuanza upya safari ya kutimiza malengo yako. You are a brand, own your value.